Kilimo ni ajira, na ndio maana watu wengi ulimwenguni waliofanikiwa hawajawahi kusahau kwamba bila jembe maisha hayajakamilika kwa 100%. Alitokea mtu mmoja ambaye ni mtoto wa mkulima. Mtu huyo licha ya kwamba alijiingiza kwenye siasa na kuonyesha uzalendo mkubwa katika kupambania maendeleo ya taifa, lakini alipokuja kuachana na madaraka yake, aliendelea kujikita katika kilimo mpaka leo. Anaitwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1948, kijiji cha Mpanda vijijini katika mkoa wa Rukwa, na aliteuliwa kuchukua madaraka ya waziri mkuu kutoka kwa aliyekuwa kwenye nafasi hiyo akajiuzulu, Mheshimiwa Edward Lowassa. Ilikuwa ni mwaka 2008 na Mheshimiwa Mizengo akaongoza mpaka mwaka 2015 alipostaafu. Kutokana na utaalamu wake na mafanikio katika masuala ya kilimo, kampuni yetu ya AgriMind iliona ni vema kuomba nafasi ya kuonana naye ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali, pamoja na kuomba nafasi ya ulezi wa shirika letu ili kuweza kushirikiana pamoja katika kukuza miradi yetu na kutambulika kimataifa. Timu ya wafanyakazi wa AgriMind walianza safari ya kwenda kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda jijini Dodoma mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024, kwani ombi la kukutana naye lilikubaliwa na tuliomba kufika nyumbani kwake tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tuliwasili jijini Dodoma na kesho yake tukaanza safari ya kutoka Dodoma mjini kuelekea Nala ambako ndiko makazi yake yalipo. Hakika ilikuwa ni safari njema, kwani tulipokelewa vizuri sana na dada yetu Margaret Pinda ambaye ndiye alitusaidia kumfikia Mheshimiwa Mizengo Pinda, kwani ndiye aliyekuwa akiwasiliana na uongozi wa kampuni. Baada ya kukaribishwa katika ukumbi mdogo wa nyumba, haikuchukua muda mrefu ndipo alipofika mtoto wa mkulima mwenye maono makubwa kwenye sekta ya kilimo, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Lakini vile vile mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AgriMind Mr. Dennis Ndamgoba aliweza kuwasilisha hotuba fupi iliyoandaliwa na kampuni kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda.
Hotuba fupi ya mkurugenzi mtendaji na mwasisi wa kampuni ya AgriMind Limited ndugu Dennis Ndamgoba kwenye mkutano baina ya kampuni ya AgriMind na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda leo hii Alhamis tarehe 12 Disemba 2024. Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Bi Manuela Mtatifikolo Kaganda, Mkuu wa Wilaya ya Babati mkoani Manyara na Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya AgriMind, Mheshimiwa CPA Phineas Samuel Opanga, Afisa Msaidizi wa Fedha na Mkaguzi wa Fedha wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi AgriMind Limited, Mheshimiwa CPA George Kiegi Kasinga, mjumbe wa Bodi ya Wakurugenzi AgriMind na mhadhiri wa Chuo cha Uhasibu Dar es Salaam, yani TIA. Mheshimiwa Injinia Joyce Loilak Molel, mjumbe wa Bodi ya Wakurugenzi wa AgriMind, wafanyakazi wa kampuni ya AgriMind mliopo hapa, waandishi wa habari pamoja na wote walio hapa mlioongozana nao ndugu Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Ndugu Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, kwanza kabisa naomba nikutambulishe wafanyakazi, viongozi na pamoja na watu nilioambatana nao.
Mimi niliyesimama mbele yako ni mkurugenzi mtendaji na mwasisi wa kampuni ambaye ni kijana, naitwa Dennis Ndamgoba. Tunaye pia Walter Moses ambaye ni kaimu meneja mkuu wa kampuni. Tunaye Gloria Muhame ambaye ni mhasibu na mkuu wa idara ya fedha na uhasibu. Tunaye Erinema Eribariki ambaye ni afisa msaidizi. Tunaye pia Joseph Kipangura, afisa habari wa kampuni lakini pia ni mwandishi wa habari. Leonard Johnson, mwandishi wa habari kutoka redio ya Wakulima mkoani Iringa inayofahamika kwa jina la Shamba FM 88.5 masafa yake. Peter Sanga ambaye kwetu ndiye dereva. Ednesta Patrick Pius, balozi wa kampuni na mwakilishi wa wabia wa kampuni. Tunaye Jamila Salum Thabit ambaye ndiyo balozi wa kampuni. Lakini pia mheshimiwa, tunaye mtu anaitwa Sharifa Athmani Shaban ambaye ni balozi wa kampuni. Ndugu mheshimiwa, kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu aliyefanya sisi vijana wadogo sana tusiofahamika kutoka kampuni ya Agrinmind Limited kukutana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, kwani kama si yeye Mwenyezi Mungu isingekuwa rahisi kukutana siku hii leo. Ndugu Mheshimiwa, Agrinmind ni kampuni yenye lengo la kuifanya jamii ya Kitanzania kuwa na maisha bora kupitia ukombozi wa kifikra na kilimo biashara kupitia zao la parachichi kwa kuzingatia mnyororo wa thamani, yani value chain. Sanjari na hilo, kampuni inahimiza wakulima kutumia mfumo wa pamoja, yani farm block, ili kuongeza uzalishaji wenye tija na mafanikio kimasoko. Kampuni hii imeanzishwa na vijana kama mfano wa kuigwa katika kuwakomboa vijana wengi wa Kitanzania kwa kujiajiri wenyewe ili kuondokana na swala la ukosefu wa ajira na kupata kipato kupitia kilimo. Kutokana na kuwepo kwa changamoto ya maisha duni, yani umaskini na ukosefu wa ajira pamoja na changamoto za kifedha, Agrinmind inatoa suluhisho kupitia uwekezaji katika kilimo kwa kufanya kazi na jamii inayotuzunguka kwa mfumo wa mashamba ya pamoja. Jukumu kubwa tunalolifanya ni kuongoza na kutuza miradi ya mashamba ya pamoja, yani farm block, ya kilimo kuanzia hatua ya utafutaji wa mashamba bora, kuyandaa mashamba hayo kwa kupandwa parachichi hadi upatikanaji wa masoko ya uhakika. Ndiyo maana tuko hapa leo. Kampuni inaamini siku moja jamii itakuja kuondokana na masuala duni na kuwa na maisha bora kupitia uwekezaji katika kilimo. Ndugu Mheshimiwa, tunayo furaha kukutana nawe Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, kuzungumza na wewe masuala ya kilimo, hasa kuhusu shughuli za uwekezaji katika sekta hii. Hakika wewe ni mtu muhimu kwetu, kwani tunafahamu kwamba unafahamu changamoto nyingi zilizopo kwenye mashamba kutokana na uzoefu wako wa miaka mingi katika kilimo na kiuongozi na kibiashara na kiuwekezaji. Ndugu Mheshimiwa, ninaomba kukupitisha kwa ufupi sana namna mawazo ya uanzishwaji wa kampuni hii yalivyoanzia. Mimi ni mtoto wa mkulima na katika kukua kwangu nimelelewa katika shughuli za kilimo na ufugaji, na kwa upande wa kilimo tulijihusisha na kilimo cha mazao ya chakula na kwa kiasi kidogo cha biashara. Na kwa upande wa ufugaji ilikuwa ni shughuli ya ulinaji asali pamoja na uchungaji wa mifugo, yaani ng'ombe na mbuzi ambao ni wa kawaida makaya nyingi hujihusisha. Mwaka 2013, baada ya kuhitimu masomo yangu ya kidato cha nne, nikiwa likizo ndefu ya kusubiri matokeo yangu ya mitihani, Ilikuwa ni desturi na tabia yangu kuhudhuria sehemu ya ibada. Ni ile tarehe 15 Disemba 2013 katika nyumba ya ibada, nilifanikiwa kuwasikia vijana wawili wakisema mbele ya ibada walipokaribishwa wasalimie waumini, kwani nao walikuwa masomoni lakini kwa hatua au ngazi ya chuo. Kijana wa kwanza alisema mengi, lakini sentence moja naomba niinukuu, inasema, ninaendelea na kilimo ninaposubiri ajira. Kijana wa pili, nimeamua kulima baada ya kuhitimu masomo yangu ya chuo, ndiyo maana muda mwingi sionekani mazingira ya hapa nyumbani. Nilishangazwa sana kuona waumini wakihuzunika na wengine jirani zangu wakisema pole yake kasoma kitu kisicho na ajira. Hata baada ya ibada wengi walimpa mkono wa pole wakimsia endelee kumwamini Mungu na kumwomba afungue milango ya ajira. Swali lililonijia ni nani kawaambia na kuwaaminisha ya kuwa kilimo sio ajira? Nani katuambia kilimo ni kichaka cha watu wasio na ajira? Na ni sehemu mtu anaweza kujiegesha akiwa anasubiri ajira? Ni maswali mengi, hayo ni baadhi tu. Ipo mifano mingi halisi kuhusu mitizamo juu ya kilimo. Ndiyo maana kampuni imejaa na kauli mbiu isemayo kilimo ni ajira. Hadi sasa vijana 8 wameajiriwa katika kijiji cha Iparama na vijana 45 wamenufaika kwa shughuli za mashamba kama sehemu ya ujira. Katika kata ya Ng'ang'ange, kijiji cha Mdeke, kuna vijana wasiopungua 6 wanaofanya kazi shambani na vijana 60 wamenufaika kwa shughuli za shambani kama sehemu ya ujira. Hadi sasa vijana wawili wameajiriwa katika kijiji cha Mapangari na zaidi ya vijana 24 wamekuwa wakipata ujira wa shughuli za mashambani katika hekari 200 za eneo ambalo ndio tumelianza. Pia vijana 14 wamepata ajira kwenye kampuni hii, ikiwa wa kike wapo 6 na wa kiume 8, na hii ni ndani ya miaka 2 tu. Kampuni ilijua kuwa tatizo ni jamii yetu haijakombolewa kifikra. Ndiyo maana tumeamua kuwa shughuli yetu mmoja wapo ni ukombozi wa kifikra. Ukweli ni kwamba watu wengi wanaposoma shule wanasoma ili wawe kitu fulani au wawe watu fulani. Kwa hiyo wengi wao au wachache wao ndio ambao huelekezwa wasome ili waje kwa wakulima. Kuwepo kwa kampuni hii ni hakika kwetu ni matendo ya kiimani, yani acts of faith. Kampuni imefanikiwa kuwafanya vijana hawa wanaofanya shughuli za kampuni mashambani kuweza kupata elimu na kufahamu thamani iliyopo kwenye sekta ya kilimo, afya kwa maana ya matibabu yao ya familia zao na makazi ambayo vijana wamefanikiwa kupata maeneo yao ya kuishi, kwani wameweza kujenga nyumba kwa ajili ya ndugu zao na wao wenyewe. Ndugu mheshimiwa, siku moja nikiwa kwenye usafiri wa daladala nilimsikia mtu akiongea na simu na mazungumzo yao yalionekana kuwa anamtia mtu moyo. Maneno ninayokumbuka alisema hivi: furaha yetu imejificha kwenye neno la Mungu, nasi tunasema furaha yetu imejificha katika kuzitimiza ndoto hizi za kampuni ya Agrinmind. Ndani ya miaka 10, yani kuanzia mwaka jana 2023 mpaka mwaka 2033, tumepanga kulima hekari zote 180 katika hekari 200, nazo zenye jumla ya gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 548 inayotokana na hekari kugharimu shilingi milioni 8 na laki 6 kwa matuzo ya miaka 3. Zaidi ya vijana 5,000 watakuwa wakinufaika na ajira katika mradi huu. Hii pia itakuwa tumetekeleza mipango ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yani CCM ya mwaka 2021 katika ukurasa wa 5 kipengele F kinachoelezea kutengeneza ajira milioni 8 katika sekta binafsi na zisizo binafsi. Ndugu Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, kutokana na kwamba ni ukweli kampuni hii inaongozwa na vijana, lakini vyanzo vya mapato kwa ajili ya uendeshaji unatokana na namna zifuatazo. Nitazitaja chache. 1, kuchangishana wenyewe. 2, sapoti kutoka kwa marafiki, mfano mali na fedha. 3, viongozi wa bodi, wakulima, wabia na wawekezaji. 4, wadau mbalimbali wenye mapenzi mema ya kuisapoti ndoto hizi za vijana. Ndugu Mheshimiwa, Waswahili wanasema jungu likisha kwisha kuiva lipakuliwe watu wale. Hapa tulipo sasa tunahitaji watu wa aina mbili tu. Naomba niwataje. Namba 1, watu watakao tuamini, people who believe us. Tumetambua kuwa kwenye maisha tunakuwa na maono makubwa kuliko hali tulionayo. Lazima watokee watu wanaoiamini hatima ya kampuni yetu kuliko inavyoonekana hali yetu ya sasa. Tunahitaji watu ambao hawatatuhukumu jinsi tulivyo sasa, bali watajivunia hatima itakayotokea baadaye kwa kutizama mikakati, uthubutu, jitihada, uvumilivu na uweredi tulionao sasa. Tunataka watu wakituangalia waseme hawa watu pamoja na changamoto nyingi wanazozipata, wana kitu kikubwa sana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Inatubidi tusimame nao ili wafikie maono haya makubwa. Tusipopata watu hawa kwa wakati, tutakaa mahali pamoja kwa muda mrefu na watu wengi wataendelea kuumia. Ukweli ni kwamba maono haya hayawezi kutimia kwa kujiuza sisi wenyewe tu, bali tunahitaji mashujaa wa kampuni ambao sio wengine bali ni sisi tuliopo katika ukumbi huu leo. Kwa lugha nyingine, ni wewe baba ndo shujaa. Sisi tuna ndoto, ukweli ni kwamba hatuwezi kuzifikia hadi tukutane na mtu kama wewe na wengine wanaofanana na wewe. Hata sasa tunashukuru, kwani tuna watu wachache waliotuamini ambao ni wajumbe wa bodi, wanahisa, wawekezaji, mabalozi na wadau wa kilimo mbalimbali pamoja na serikali kwa ujumla. Namba 2, watu watakaotutambulisha, Destiny Connector. Ndugu Mheshimiwa, hatua iliyopo kati ya mahali tulipo na kule tunapokwenda ni watu watakaotutambulisha. Yaweza kuwa kwa ujumbe wa simu, kwa kupiga simu, kwa barua au kwa mazungumzo ya uso kwa uso. Namba 2, watu watakaotutambulisha, yani Destiny Connector. Ndugu Mheshimiwa, hatua iliyopo kati ya mahali tulipo kwa sasa na kule tunapokwenda ni watu watakaotutambulisha. Yaweza kuwa kwa njia yoyote ile, namna tunavyoweza kusikika kwao, lakini tunaamini kuna mahali ambapo jina la kampuni ya Agrinmind linatakiwa kutajwa ambapo sisi hatuna upenyo napo. Ndugu Mheshimiwa, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru watu hawa kipekee, kwani ni sehemu muhimu sana kwa kampuni yetu. Uongozi wa kampuni, tunawashukuru wawekezaji wetu, bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na Mheshimiwa Bi Manuela Mtatifikolo Kaganda, maafisa na viongozi mbalimbali wa sekta ya kilimo, viongozi wa serikali, wanahisa, mabalozi, wafanyakazi, waendeshaji na wananchi wote wa taifa letu la Tanzania waliopo ndani na nje ya mipaka yetu ya nchi, kwa kushirikiana pamoja na hatimaye kufikia leo na kufanikisha Mafanikio na mikakati hii tuliyoitaja. Ndugu mheshimiwa, tunashukuru kwa kutenga muda wako kutusikiliza sisi vijana wako tulioamua kujikita katika sekta ya kilimo, huku tukizingatia umuhimu wa taifa la leo kuwa na ukombozi wa kifikra. Vile vile tunamshukuru Margaret Yona Swai ambaye amehusika kutufanya kuwa mahali hapa. Hakika dada huyu ana moyo wa kipekee sana, wenye ukarimu na usikivu wa hali ya juu. Tunaishukuru familia ya Mzee Kanali Daktari Lwidino Mgumba kwa kukubali kuwa sehemu ya wakulima au wawekezaji kupitia kampuni yetu. Ndugu mheshimiwa, mwisho japo si kwa umuhimu kabisa, tunakushukuru wewe Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kwa kukubali kuzungumza nasi juu ya mustakabali wa kampuni yetu. Pili, kwa kibali chako tunaomba baada ya mkutano huu tunaweza kuwasilisha barua ya kuomba kuwa mlezi wetu, na ikiwezekana wasaidizi wako waipe kipaumbele katika nyaraka zako. Pia tunaomba ruhusa tulete mpango kazi wa kampuni yetu uweze kuufahamu kwa kina zaidi. Mungu ibariki nchi yetu nzuri. Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wake wote. Mungu mbariki Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Mungu wabariki wawekezaji wetu. Mungu ibariki miradi yetu ya kampuni na wapendwa wote mlioshiriki tukio hili. Ndugu mheshimiwa, ninaomba sasa hapa mwisho niweze kuketi chini mimi na jopo letu na viongozi wenzangu wote tuweze kukusikiliza yale yote uliyopanga kwa ajili yetu, nasi tuko tayari kuyapokea. Asante. Agrin Mind Company Limited tunasema kilimo ni ajira. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ikafika wakati wa kupokea nasaha bora za kilimo kutoka kwa Mheshimiwa Mizengo Pinda, na hii ikatokana na uzoefu wake mkubwa katika masuala ya kilimo.
Siku hizi ndio tunatamba kidogo na mchele wetu hapa, lakini huko tulikotoka mchele ulikuwa unatoka nje, na mpaka nakumbuka na kwa kijana kakubwa kubwa kidogo hivi, mchele tulikuwa tunakulaga sikukuu ya Noeli tu, ndio mnaambiwa kuna ubwabwa umetoka na wenyewe huko sio wao milima wameutoa tena mahali pengine. Sasa siku hizi nashangaa, kumbe unalimika na Msukuma na nani, anybody kumbe can do it. Kwa sasa hivi hatuna tena ile hofu kubwa sana kwamba tutajoin because yetu kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo wana orodha ya namna hiyo na vyote vile viko ndani ya uwezo wa nchi na we can do something about that. Lakini iko dhana nyingine ndani yake. It's not just a question of eating. Lakini lazima tuhakikishe kwamba tunawalisha wananchi wetu chakula ambacho ndani yake kina uwezo wa kusaidia ujenzi wa mwili wa Mtanzania. That's why the component ya lishe inapoingia. Sasa matunda yako kwenye engo hiyo ya vyakula lishe, na parachichi is one of them, tena comfortably kabisa. Kwa hiyo mlichochagua hiki na kwa mazingira yetu ya Iringa, Njombe, kule kote ni zao ambalo kwa kweli linastawi vizuri. Unachohitaji tu ni kuongeza maarifa zaidi ili tuweze kuwa na productivity ambayo itatuwezesha kuproduce to the maximum, na sio tu mnakaa mnahangaika na hapana, hapana. Kwa hiyo lazima tujiite katika kuona tunafanyaje. Sasa kwa upande wa vijana, idea mlioianza hii ni nzuri, lakini inataka sensitization ya hali ya juu sana, badili fikra za vijana, mindset change.
Kwa sababu wako kabisa ambaye naamini mimi kilimo bwana, siwezi. Ala. Kisa ni namna tulivyofundishwa kwenye shule, na hasa sisi wa zamani, unakwenda shule ili ukawe kile. Short of that, taanza kutafuta kwa nini sina kazi, nimerogwa. Kuna watu najua wananitafuta tafuta tu hapo, kumbe wala it is nothing to do na uchawi. Kwa hiyo thrust mnayokwenda nayo ni nzuri, na bahati nzuri miongoni mwenu wengine mmejiita mabalozi wa agri something. Sasa ubalozi sawa, lakini hamtaiweza hiyo kazi. It can only be done effectively unapozungumza community nzima ya kampuni ya Agrini, ndio utaiona kwamba sasa tunaanza kujitahidi kufanya vizuri sana, na yote inawezekana kabisa, kwa sababu kuna maonyesho, unaweza kutumia mwanya tukajipachika pale kwenda kujaribu kutoa elimu tu hasa kwa vijana, si tunachofanya ni kitu gani. Na bahati nzuri nyanda za juu kusini na makundi ya vijana yako mengi kwenye maeneo mbalimbali. Kwa tutakachofanya sisi ni kutafuta namna ya kukutana na kuungana. Wewe mnafanya nini? Ninyi hapa mnafanya kitu gani? Na nini? Okay, fine. Sasa let's see. Tukitaka kuiscale up hilo zoezi tufanye nini? Na inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo sisi kama baraza tumeshaanza hiyo kazi, na mara mwisho tulianzia na tulikwenda kaskazini tukaja kusini, tulifanyia Mbeya. Na nashukuru sana tena, tulikuwa kubwa na nzuri sana. Inawezekana wakati huo Agrini ilikuwa bado hajaamka usingizini, lakini the next one nategemea atawaona kwamba mpo ili tuweze kuona tunakwenda,
Nyanda za Juu Kusini kuna ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo cha parachichi, na ni tunda ambalo linaweza kutumika kama tunda lenyewe, juice ama chakula. Lakini licha ya sisi kama Agri Mind kumsaidia Mtanzania kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi kwa gharama nafuu na kupata faida, Waziri Mkuu mstaafu pia akatanabaisha faida zaidi katika tunda hili mpaka jinsi ambavyo soko lake linakuwa.
ambazo Tanzania inapaswa kuivalia njuga na tuweze kuproduce na kupeleka kwenye mataifa mengine. Mimi baba na Wachina wanataka maparachichi. Where we get wanaita nini maparachichi vizuri? Avocado. Avocado. Sisi tumezoea maparachichi, wakati nasema yes, now we want parachichi. Kumbe ni avocado. Naona. Wanasema we want avocado where? Nikamwambia sasa msije tu hivi mnakuja wakati wowote tunasema where avocado. Hapana. Mkitaka tengenezeni sasa utaratibu mzuri, tuone namna tutakaweza kuwasaidieni swala la soko katika products mbalimbali. Lakini baadaye tukaona inaweza kuchukua muda. Kwa sisi tulichofanya tukaamua kupitia kachombo hapa ambayo inaita Taasisi ya Urafiki kati ya China na Tanzania. Kwa ndani yake mle tumeingiza makundi ya Wachina kama sehemu ya members. Watakuwa kwenye kilimo, watakuwa kwenye mechanization, watakuwa kwenye nini, anything. Kwa hiyo tunataka tutumie ule mwanya sisi kutoa nafasi sasa kwa kampuni kama zenu hivi. Kama mnaona kweli prospects ni kubwa, tunachofanya sisi kwamba sasa wewe mwenyekiti, hebu njoo lete kampuni yako ingie kwenye urafiki huu na wewe kuwa member.
Serikali inajitahidi kushirikiana na wakulima katika kuhakikisha kilimo kinaleta tija ili watu wapate wanachokihitaji, lakini iwe ni ajira kwa vijana na watu wengine. Ukizingatia pia tumesikia faida nyingi zilizopo kwenye kilimo kutoka kwa waziri mkuu huyu mstaafu. Lakini tunatakiwa kufanya nini kwa sasa? Hapa anatoa maelekezo ya kuonana na viongozi wa mkoa na wilaya kwa ajili ya kujitambulisha kama kampuni bora mkoani Iringa inayojihusisha na kilimo cha parachichi na ukombozi wa kifikra.
Kwa sababu mmeshaanza sasa, mnatumia kidogo hivi, ni kutafuta tu ka appointment. Tena unamwandikia barua formal kabisa. Yeah, kwa bahati nzuri kijana mzuri tu Peter. Alikuwa Singida, sasa yuko Iringa. Namwandikia kando, bwana, tumeona tukuletee barua hii, tuombe tukuone, na utatuia radhi sana kwa sababu tangu umekuja na sisi tulikuwa tunahangaika hangaika huko, Hatukilishtaki kwamba lakini tulibahatika kwenda kumwona Mzee Pinda kule katika kujaribu kujifunza zaidi. Tulipoonana ndiye akatuambia nendeni mkamuone rais wenu juu ya jambo hili. Akatupa nguvu sana, mheshimiwa, tumetuona sasa kielele, tunaomba tuje tukuone, tukubrief na kadhalika na kadhalika. Haina shida. Na anajua ni mpambe wa kilimo, kwa hiyo hata shangaa. Mkisha muona then mnaandaa tu ripoti kazuri tangu mmeanza, mfumo mnaotumia, maeneo ambayo mmeshajikita katika kilimo mpaka sasa tayari mmeshaanza kuzalisha parachichi. Je, mnauza, mmeuza kiasi gani? Mnatengeneza karipoti kazuri pale. Challenges ambazo mnaziface ni zipi? Kwa mnaniongezea pale kidogo. Basi nakwambia chini ya uongozi wako tunaamini kadudu haka sasa katafanya vizuri zaidi kutokana na encouragement na sifa alizotupatia Mzee Pinda juu yako. Kwa mkirudi, make sure kwamba hapo tumekaingiza pale
Kilimo cha kisasa ni kilimo kinachotegemea nyenzo za aina mbalimbali. Moja kati ya nyenzo muhimu katika kilimo cha kisasa au kilimo biashara ni trekta. Kuna faida nyingi za kulima kwa trekta, ikiwemo kutokana na kuwa na viambatanisho na zana mbalimbali na kuifanya kuwa mashine yenye uwezo mwingi sana. Iwe ni kulima, kupanda, kukata au hata kuondolewa kwa theluji, matrekta yanaweza kubadilishwa kufanya kazi nyingi bila hitaji la mashine tofauti. Na hapa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda anatia neno juu ya kilimo cha trekta.
tu dhana ya sekta ya kilimo. Na kama nilivyosema, kilimo ni uti wa mgongo. Ukitaka kuiweka in very simple language, ni ile tu kwamba kilimo bado kitaendelea kuwa ni chimbuko la maisha yetu, both kwa maana ya afya zetu, lakini vile vile katika kujaribu kutusaidia ku earn money, okay, kutokana na mambo mengine ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya. Kwa mtu analima, lakini anataka avae shati na suti nzuri, yeye mwenyewe kushona wala hajui, lakini akiuza mahindi akipata hela atakwenda kushona suti, atanunua viatu na kadhalika. Kwa hiyo kana umuhimu wa aina yake, lakini wanapenda kuzungumza sana kusisitiza lishe kwa upande mmoja, lakini pili ni hili ambalo lazima tukubali, kilimo biashara. Na kilimo biashara maana yake ni kwamba umeingia sasa katika kuangalia zao unalodili nalo, umeangalia soko juu ya zao hilo, ukavutiwa sana kwamba I think we need to work with this particular product kwa sababu soko ni kubwa, walaji ni wengi. Kwa hiyo kilimo biashara kinakuwa driven zaidi na forces za soko upande mmoja. Kilimo biashara unajikuta huna ujanja, unabidi uingize na teknolojia sasa ambazo zinafanya kilimo kiwe rahisi. Kilimo cha matrekta, okay, kinarahisisha kazi kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Huwezi kulinganisha na mkulima wa jembe. Na sasa hivi nikiona wakati mwingine nikipita pita huku kwenye maeneo unakuta watu kama 15 20 wamejigeuza kuwa ni trekta, yaani wanajaribu kulima kwa kusaidiana, lakini spidi ya kilimo hicho na spidi ya trekta ambalo likija pale unaona haviwiani hata kidogo. Ndio maana unapozungumza kilimo huwezi ukakwepa kuingiza dhana hiyo ya teknolojia. Matumizi ya teknolojia ni muhimu sana, lakini unaweza kweli ukalima shamba kubwa, lakini kama huna maarifa ya kutumia mbegu bora, ukatumia mbegu dhaifu ambazo hazitija, yaani iko chini sana, then unakuta wakati mwingine utaumia sana mwisho wa safari yako. Kwa teknolojia inakutaka sasa upate watu wa kukusaidia, wakwambie mbegu gani unasema ndio bora, ili niende nikaitumie kwenye kilimo. Ndio maana teknolojia inaingia pale, kwa sababu huwezi ukaikwepa. Teknolojia inavutia zaidi unapoanza kuangalia what else kinahitajika. Takwambia bana, hapo unahitaji vile vile kujua kwamba kuna vitu vinavyotakiwa ili kukuwezesha zao hilo kukua kwa misingi inayotakiwa. Ndio maana unakuta pembejeo, mbolea kwa mfano, Inaingizwa pale, na ukipanda vizuri kwa kutumia mbolea nzuri, tofauti utaiona kubwa tu, kubwa sana. Kwa hiyo maana kilimo na association ya mambo hayo yote yatakupa kilimo biashara, lakini kilimo matumizi ya teknolojia utaikuta ipo, kilimo na masoko utakuta na yenyewe yapo. Kwa hiyo ndio maana ni fursa moja kubwa sana, ila inaogopesha. Nenda ukaiona, wewe bwana, kilimo mimi siwezi. Kwa hiyo kwa vijana sasa hivi ndio maana tunaona Mheshimiwa Rais alipoingia kwenye BBT akaona tuone namna ya kuwapa matumaini vijana hawa, na wanapokwenda kufanya hiyo kazi wawe na wao wanaona beyond kile ambacho walikuwa wamekizoea kwamba ndio kilimo wanachokijua. Kwa hiyo to invest, ameinvest pale kwenye mambo mengi, magreda yale, matrekta, nini, mbegu zenyewe, mbolea na vitu vingine na mafunzo, yote kavitumbukiza pale ili wanapokuja kuanza kuvuna waseme yes, we can see something great kimetokana na haya tunayoyafanya. Kwa hiyo ni kaswali kazuri, lakini kanajibika kwa ujumla tu.
Hakika kampuni yetu ilipata muda mwingi wa kuongea na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Tulifurahi, tukapiga naye picha za pamoja na aliweza kupokea andiko letu tuliloliandaa ili aweze kuifahamu zaidi kampuni yetu bila kusahau changamoto na mazuri tunayoyapitia. Sehemu ya pili ya makala haya yatakupeleka moja kwa moja katika mashamba ya Mheshimiwa Pinda na tutaona shughuli za ufugaji samaki zinavyofanyika, kilimo cha mazao aina mbalimbali, pamoja na kujifunza juu ya ufugaji wa nyuki. Kukuletea makala haya kwa leo, jina langu ni Joseph Kipangula, afisa habari wa kampuni ya AgriMind. Kumbuka makala haya yameandaliwa na kitengo cha mawasiliano cha kampuni yetu. Shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu aliyetusafirisha salama mpaka kurejea katika mkoa wa Iringa. Pia tunamshukuru Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kwa kukubali kutupokea na kuzungumza nasi, bila kusahau wafanyakazi wote wenyeji wetu jijini Dodoma pamoja na watu wanaofanya kazi kushirikiana na kampuni. Kwa niaba ya wote, naomba nikuambie tu, AgriMind Company Limited, kilimo ni ajira.